Unajisikiaje kama mkuu wa mkoa kuhost mkutano huu mkubwa hapa Arusha na kuitangazia dunia ya kwamba tuna mazao mengi ya utalii?
Hakuna lugha nyepesi ya kusema. Ninajisikia furaha na heshima kubwa, kwanza kuwa kwenye mkoa wenye fursa nyingi za kiuchumi kama Arusha, lakini la pili kuwa na wananchi wakarimu, wananchi wa Arusha wachapakazi, watu wanaojua thamani ya pesa na hawataki kupoteza muda kwa mambo mengine. Lakini la tatu kuwa sehemu ambayo ina uwezo wa kuchangia kwa kiwango kikubwa pato la taifa kupitia sekta ya utalii. Hapa tulipo leo ambapo nimesema pamekuwa panatajwa tajwa tu katika namna fulani, ni hakika kwamba sasa Watanzania watajua na dunia itajua ya kwamba hapa ndio kwenye kitovu kati ya Cairo nchini Misri, Cape Town nchini South Africa.
Kabisa.
Yaani kwa lugha nyingine hapa tunaongelea katikati ya hizi nchi zote za Afrika katika upande wetu huu.
Katikati ya Afrika.
Lakini la pili, ninataka Arusha iwakilishe uhalisia wa fursa na vivutio tulivyonavyo katika nchi yetu ya Tanzania. Hatuwezi kuita lango, lakini ukifika hapa hutofautishi kati ya Arusha na Shinyanga.
Yeah.
Nilikuwa natania jana kwamba Arusha na Shinyanga tofauti yake kwamba Shinyanga wana baskeli nyingi, hapa tuna ya utalii.
Ndivyo tofauti. Hapa tuna magari mengi ya utalii.
Kwa hapa leo wananchi wa mkoa wa Arusha mfahamu ya kwamba wizara yetu ya Maliasili na kwa kushirikiana na ofisi yetu ya mkoa nimeamua kuwakabidhi roundabout hizi. Nataka roundabout hizi ziwe chini ya Wizara ya Maliasili na zifanye kazi kubwa ya kutangaza vivutio tulivyonavyo katika nchi yetu ya Tanzania.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo roundabout hii, roundabout ya Impala na pale roundabout ya Kisongo, na bahati nzuri Mheshimiwa Rais anatujengea barabara nne za kutoka Kilombero kwenda mpaka Kisongo.
Yes.
Maana kutakuwa na taa katikati, weka kila aina matangazo.
Safi kabisa.
Na hawa wanyama ambao tumeanza kuwaweka hapa, tutaweka utaratibu mzuri na kutakuwa na askari, mwananchi anakuja, anapiga picha, anapewa na historia ya mnyama huyu anaitwa fulani, yuko kwenye mbuga nyingi zetu za hapa, na ukitaka kwenda kutokea hapa, kwa sababu hapa kuna kila sehemu, ukitaka kwenda Ngurudoto unaona, ukitaka kwenda Tanga unaona, ukitaka kwenda Nairobi unaona, ukitaka kwenda mlima Kilimanjaro unaona.
Asante sana. Ndio. Yeah. Picha. Yes. Yeah.
Tunataka tuweke kilomita zote na kila kitu kipatikane hapa, ili mtu akija hapa inakuwa kama center of information.
Yeah. Iweze kuwepo.
Unapoona pale tunapoandaa, sio tutakuwa na party ya kupokea miaka ya kutimiza miaka 25 ya Afrika Mashariki.
Yeah. Yes. Pati moja 25. Okay.
Yaani haya yote ni maandalizi. Kuna ng'ombe, kuna nyama poli, kuna kuku, kuna kila aina ya kinywaji kitakuwepo.
Safi kabisa. Yes.
Tusherekee kazi nzuri ya viongozi wetu hawa, kwanza ya kutunza amani, ya kudumisha umoja wetu wa Afrika Mashariki ambao unatupa fursa za kiuchumi, lakini mwisho wa yote kutusaidia kuendelea kupiga hatua kama taifa moja na utalii wetu wa nchi yetu ya Tanzania.
Ndio. Tangaza utalii wetu. Yeah. Safi kabisa.